وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Suratul Baqara aya nambari 154 mpaka 157. Takriban ni aya 4 ambazo zimeshikana katika maana na ingependeza kama tungeweza kuzifasiri zote, lakini tutakwenda kadri ya vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujalia. Hii ni mara ya kwanza baada ya mapumziko ya mwezi wa Ramadhan yaliyoambatana vile vile na mlipuko wa maradhi ya corona. Tumefika katika kipindi ambacho angalau nafuu na hueni inaonekana. Kikubwa ni kuendelea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atulinde na kila aina ya maradhi, kila aina ya majanga, na wale wenye maradhi miongoni mwetu, yawe haya ama yawe mengine, Allah awastareheshe kwa siha na afya, na wale waliotangulia mbele ya haki Allah waghufiri yao madhambi, na waliofiliwa Allah awape subra. Na aya hizi zinazungumzia masala mazima ya subra kwa mitihani mbalimbali ambayo mja inaweza kumfika katika ile aliyoandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya niliyoanza nayo nafikiri kama kumbukumbu zangu hazijanifanyia khiana nitakuwa niko sawa. Aya ya mwisho tuliyosimama ilikuwa ni aya 153. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Kwa hiyo kama sijakosea, leo tunaanza kwenye aya niliyoisoma, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Ama kuna tofauti? Mimi nakumbuka tuliishia hapo. Kwa hiyo tunaanzia hapa. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala msiseme kwa wale waliouawa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale waliokufa katika jihad. Amwat, msiseme kwamba hao ni wafu, ni maiti. Msitumie lugha hiyo. Bali kile ambacho mnatakiwa mkitambue, ahyaun, watu hao wangali hai, waliokufa mujahidina fi sabilillah bado wangali hai, walakin la tash'urun, lakini nyinyi uhai huo walionao hamutambui wala hamujui. Tufasiri aya zote nne kwa mukhtasari, alafu tarudi kwenye moja baada ya nyingine. Wala nabluwannakum, na kwa hakika tutakutieni katika mitihani, bishai'in min alkhawf, kwa kuwapa mitihani ya sehemu ya uoga, waljui, na njaa, wa naqsin min alamwali, na kusibiwa na nakisi na upungufu katika mali zenu, wal anfusi, lakini vile vile upungufu katika nafsi, kwa maana kufiwa, wathamarat, na tutakupeni mitihani ya kupungukiwa na mazao au matunda. Wabashiri sabirin, Lakini ewe Muhammad, wape bishara njema wale ambao watajipamba wanapofikwa na mitihani hiyo na sifa ya subra. Kina nani hao as-sabirun? Alladhina ni wale ambao idha asabathum musiba, wanaposibiwa na msiba. Hao as-sabirun ni wale ambao wanaposibiwa na msiba, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haya maneno mtakuja kwenye tafsiria nyinyi. Ulaika, watu hao wanaosema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, wanazo kutoka kwa Mola wao sala na rehma. Tutakuja kuona nini maana ya sala. Wa ulaika humul muhtadun, na watu wenye sifa hizo ndio watu wanaozingatiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wameongoka. Hii ni maana ya ufupi ya aya hizi nne ambazo tumezisoma. Turudi kwenye aya ya kwanza, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Wala msiseme kwa kuwasemea wale waliokufa waliouawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hao ni maiti. Bal ahya'un, bali watu hao mnachotakiwa kujua wako hai. Walakin la tash'urun, lakini nyinyi hamlijui hilo, kwa kuwa aina ya uhai wanaouishi ni uhai ambao hauwezi kudirikiwa na akili zenu na upeo wenu wa kawaida. Qala al-Imam al-Baghawi, Al-Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema nazalat fi qatla Badrin min al-muslimin. Aya hii imeteremka ikiwahusu wale waliokufa mashahidi katika vita vya Badr katika Waislamu. Vita vya Badr vilipiganwa mwaka gani Hijria? Mwaka wa sasa, mkiwaachia kina Anas na hawa wengine hapa, wale walioko nyuma nyuma zaidi ndio wajibu haya maswali jamani. Walioko safu ya mbele tumewasamehe, tunaomba ushirikiano na watu mlioko nyuma na mlokaa ukutani. Vita vya Badr vilipiganwa mwaka wangapi Hijria? Taban mwaka wa pili, Mwaka wa pili Hijria. Na ni vita ambavyo Waislamu waliibuka kidedea. Na katika vita vyote Waislamu wakishindwa, wakishinda, wao ni washindi. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi moja katika khairi mbili. Wakishinda watarudi na hiyo nusra, watarudi na ngawira, lakini wakishindwa wanakufa mashahidi. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayaini, hakuna nyinyi maadui ambacho mnakisubiri kutoka kwetu isipokuwa moja kati ya mazuri mawili. Tukifa tumekufa mujahidina fi sabilillah, pepo inatuhusu. Tukirudi muntasirin tutapata ngawira, na hiyo ni khairi nyingine pia inaendelea. Kwa hiyo anasema Imam al-Baghawi, aya hii inawazungumzia wale waliokufa mashahidi katika vita vya Badr. Qala wa kanu 14 rajulan, na walikuwa watu 14. Sittatun min almuhajirin wa thamaniyatun min alansar. Kati ya hao 14, sita ni katika muhajirin na nane ni katika maansar. Kana an-nasu yaquluna, sasa watu walikuwa wanasema liman yuqtalu fi sabilillah, kwa yule ambaye amekufa shahidi katika njia ya Allah. Ilikuwa ni usemi wa watu, wanasema mata fulanun, kwamba fulani amekufa, wa dhahaba anhu naimu dunya wa ladhatuha, na amekosa starehe za dunia na ladha ambazo watu walikuwa wanazipata katika maisha ya dunia. Na inawezekana maneno haya yalikuwa yanasemwa na wale ambao imani yao ni dhaifu au hawana imani kabisa, na inawezekana ni wanafiki, kwa sababu ndio ambao walikuwa mstari wa mbele kupiga kampeni kupunguza idadi ya jeshi la Waislamu katika kila vita. Panapoandaliwa vita, wao wanakuwa mstari wa mbele kupiga kampeni kwamba jamani, msitoke, mkitoka mtakufa, haya maisha ya starehe tunayoyaishi mtayakosa. Allah anasema kufa kupo tu, mkitoka mtakufa, mkibaki vile vile mtakufa. Kwa hiyo walikuwa wanasema mata fulanun wa dhahaba anhu naimu dunya wa ladhatuha, fulani amekufa, neema zile alizokuwa anazo katika dunia zimeshakatika. Fa anzala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha hii aya, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala msiseme kuwasemea wale waliokufa katika njia ya Allah kwamba ni maiti, bal ahyaun, bali watu hao wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaishi maisha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayajua zaidi. Haya aliyoyathibitisha Allah kuhusiana na wale waliokufa mashahidi katika vita vya Badr, aliyathibitisha vile vile kwa wale waliokufa mashahidi katika vita vya Uhud. Katika suratu Ali Imran aya nambari 169 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Aya hii iliyopo katika suratu Ali Imran inawazungumzia wale waliokuwepo katika vita vya Uhud, na hii ambayo leo ndiyo tunaifasiri inawazungumzia wale waliokuwa katika vita vya Badr. Kwa hiyo aya zote hizi mbili zinathibitisha kwamba mashahidi wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anasema Al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, inna shuhadaa, hakika mashahidi. Na tunapowazungumzia mashahidi jamani, tunawakusudia shahidul ma'raka, shahidu al-ma'raka, shahidi aliyekufa katika vita, aliyetoka katika msafara wa jihad akafa katika msafara huo, sawaan amekufa kwenye vita au nje ya vita, wanakwenda wanarudi, almuhim alikuwa ameshaungana katika ule msafara unaokwenda katika jihadi fi sabilillah. Huyu ndiye shahidi ambaye tunamzungumzia katika aya hizi. Limadha? Kwa sababu mashahidi wako aina nyingi, kama ambavyo mashahidi wapo wengi. Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ametaja orodha ya mashahidi takriban 7. Wanachuoni wakachukua hii orodha wakawagawa hawa mashahidi katika mafungu makuu matatu. Idadi yao ni zaidi ya hapo, lakini mafungu yao ni mangapi? Matatu. Na pia hukumu zao zinatofautiana. Wakasema fungu la kwanza wanaitwa shuhadau ad-dunya wal akhirah, wanazingatiwa kuwa ni mashahidi duniani na akhira. Hawa ni kina nani? Ni wale waliokufa katika jihad, lakini walishiriki katika jihadi wakiwa na ikhlas, yani wameshiriki wakitafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni mashahidi duniani, kwa maana mtu anapokufa katika hali hii kuna vitu anafanyiwa tofauti na maiti mwingine. Alaysa kadhalika? Mfano katika mambo maalum wanayofanyiwa mashahidi wakati mazishi yao yanaandaliwa, mfano wanazikwa na mavazi yao, hawaoshwi. Sanda ikija inakuja kwa juu. Pia hakuna haja ya kuswaliwa, hata kama kumswalia inafaa, Bwana Mtume alishawahi kufanya, lakini hakuna ule udharura wa kumswalia kama maiti mwingine. Wamefanyiwa haya kwa sababu hawa ni mashahidi, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa malipo yao ni haya, bal ahyaun walakin la tash'urun. Na tutakuja kuona ni uhai wa aina gani uliokusudiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ambao wanaupata mashahidi. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza, wanaitwa shuhadau dunya wal akhirah, yani mbele ya Allah watapata malipo ya shahidi, na hapa duniani walipoondoka tuliamiliana nao muamala wa mashahidi. Kundi la pili wanaitwa shuhadau dunya, mashahidi wa duniani. Ni kina nani hawa? Ni waliotoka katika njia ya Allah, lakini hawakuwa na ikhlas, hawakuwa wanatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Walishiriki katika jihad kwa malengo yao mbalimbali. Inawezekana walishiriki ili waonekane kuwa ni mashujaa, walishiriki waonekane wana nguvu, wanajua kupambana. Halikuwa lengo lao kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hawa, kwa kuwa sisi hatutambui yaliyomo katika nyoyo zao, tunahukumu bimujibi dhahiri kwamba huyu amekufa katika jihad ni shahidi. Kwa hiyo duniani tutampa zile haki za shahidi, hatutomuosha, hatutomswalia, lakini mbele ya Allah hana ujira. Alaysa kadhalika? Kwa sababu hakuwa na ikhlas. Na watu wa aina hii ndio wale watakaokuwa wa awali kabisa kutumbukizwa katika moto, iyadhan billahi min dhalika. Hawa wanaitwa shuhada dunya, mashahidi wa duniani, kwa sababu akhira hawana malipo Ya mashahidi. Kundi la tatu, shuhadau al-akhirah. Shuhadau al-akhirah, mashahidi wa akhirah. Hawa ni kina nani? Sasa kwenye kundi hili ndo kuna idadi kubwa, wanaingia waliokufa na kipindupindu, waliokufa na TB, waliokufa maji, waliokufa moto, waliokufa kwa kuangukiwa na nyumba, na wengine aliyowataja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa maana watu wa aina hii wanapokufa mazishi yao hayatofautiani na yule aliyekufa na maradhi ya kawaida au kifo cha kawaida. Kwa maana tutawaosha, tutawavisha sanda baada ya kuwavua nguo zao za kawaida, tutawaswalia, tutawafanyia kila kitu cha kawaida, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala malipo yao yatakuwa ni sawa na malipo ya mashahidi. Ndio maana wanaitwa shuhadaul akhirah. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwauliza masahaba zake, ma ta'udduna shahida fikum, hivi kwenu nyinyi mashahidi ni watu gani? Wakasema man kutila fi sabilillahi fahuwa shahid, shahidi ni yule aliyeuliwa katika njia ya Allah. Bwana Mtume akasema hapana, ikiwa ni hivyo katika umma wangu mashahidi watakuwa haba, na uhalisia mashahidi ni wengi mno. Akaanza kutaja orodha, akasema man kutila fi sabilillahi fahuwa shahid, atakayeuliwa katika njia ya Allah ni shahidi. Wa man mata fi sabilillahi fahuwa shahid, na atakayekufa katika njia ya Allah pia ni shahidi. Atakayeuliwa ni shahidi na atakayekufa, kuna tofauti ha? Kwa sababu namba moja na mbili kwenye namba tofauti, sijui kwenye maana, tushirikiane. Atakayeuliwa katika njia ya Allah ni shahidi, na atakayekufa, si ukiuliwa utakufa. Mbona kama inajikariri? Haijajikariri. Atakayeuliwa kwa maana amejeruhiwa na adui akafa, na atakayekufa amekufa kwa sababu nyingine yote. Inawezekana kaumwa tu na maradhi ya kawaida, lakini madamu yuko kwenye msafara naye ni shahidi. Sawa sawa. Kwa hiyo Bwana Mtume alikusudia hizi tofauti. Akasema vile vile wasahibul hadmi walgharqi walmat'uni walmabtuni shahid, aliyekufa kwa kuungua moto, kwa kuzama maji, kwa maradhi ya matumbo, na aliyekufa kwa taun, hawa wote wanahesabika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mashahidi. Qala al-Hasan, anasema al-Hasan al-Basri, inna shuhada, hakika mashahidi. Mashahidi wa aina gani? Shuhada dunya wal akhirah, lile kundi la kwanza. Ahyaun inda Allahi, hawa wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tu'radu arzaquhum ala arwahihim, riziki zao zinafika kwenye roho zao, wanaishi maisha ya starehe, maisha ya raha. Qala kama tu'radu an-naru ala arwahi ali fir'auna ghudwatan wa ashiya fayasilu ilayhim alwaja, kama ambavyo moto unakwenda kwa watu wa Firauna na Firauna mwenyewe huko waliko, unawachoma asubuhi kwa jioni, wanafikwa na maumivu na machungu. Kwa hiyo hawa waliokufa mujahidina fi sabilillah, roho zao zinaneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanastarehe huko walipo. Qala al-Imam at-Tabari, al-Imam at-Tabari anatupa mukhtasari wa aya hii katika maana, alafu anatengeneza maswali ambayo na sisi tunahitajia majibu ya maswali hayo. Qala ay, maana ya aya hii, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi huwa mayyit, msiseme kwa kumsemea yule aliyeuliwa katika njia ya Allah kwamba huyu ni mfu, ni maiti. Fa innal mayyita min khalqi, kwani maiti katika viumbe wangu. Man salabtuhu hayatahu wa a'damtuhu hawasahu, ni yule ambaye nimemuondolea uhai na nikamfungia ile milango ya ufahamu. Fala yataladhathu ladhatan wala yudriku naima, hakuna ladha ambayo anaweza akaipata wala starehe ambayo anaweza akaistarehe. Qala fa inna man qutila minkum wa min sa'iri khalqi fi sabili, lakini wale wanaoliwa katika njia ya kuitetea dini yangu, ahyaun indi, hawa wako hai kwangu. Kwenu mnahesabu kuwa wamekufa, lakini hawajafa, wako hai. Kwa hiyo na nyinyi hili litambueni. Fi hayatin wa naimin, wako katika maisha na neema. Farihina bima ataituhum min fadli, wanafurahia fadhila na neema nilizowapa. Wahabautuhum bihi min karamati, na wanafurahia ukarimu wao ambao ukarimu wangu ambao nina wakirimu. Hapa unaweza ukauliza kwamba kweli mtu akifa katika njia ya Allah si kweli amekufa? Kiuhalisia hatunaye duniani.
Na yule ambaye hatunaye duniani ndiyo tunamzingatia kuwa amekufa. Lakini kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupiga hii marufuku? Anatupiga hii marufuku ikiwa katika malengo ni kuonyesha fadhila za yule aliyekufa mujahidan fi sabilillah, hata kama duniani hayupo, kama ambavyo wengine hawapo, lakini ni kumpunguzia hadhi na daraja yule ambaye amekufa katika njia ya Allah, kumuita kuwa ni mfu, bali yeye si mfu kwa kuwa maisha yake huko aliko yanaendelea na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumneemesha. Kuna swali tunaweza tukajiuliza kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuambia wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun, msiseme kwamba waliokufa katika njia ya Allah wamekufa, bali wako hai wanaruzukiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tunatambua kupitia dalili nyingi, hususan hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kila aliondoka katika hii dunia huko aliko yuko hai katika maisha ya barzakh. Alaysa kadhalika? Makafiri huko waliko wako hai wanaadhibiwa, na Waislamu huko waliko wako hai wananeemeshwa. Kila mmoja kwa maisha yake. Aliyekuwa na imani sahihi ananeemeshwa, aliyekuwa na imani batili anaadhibiwa katika maisha ya barzakh, yani maisha ambayo mtu anaishi baada ya kuondoka katika maisha haya ya dunia. Sasa mbona kama hichi tulichoelezwa kuhusiana na mashahidi yani hakina utofauti? Sababu hata wengine ambao ni Waislamu wa kawaida si mashahidi wako hai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo wale ambao si Waislamu pia wako hai wanaendelea kuadhibiwa. Aina ya uhai anayetambua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo kwa hawa mashahidi pia hakikatul haya wanayoishi anayetambua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kuna faida gani kuelezewa kwamba mashahidi wako hai ili hali hata wasiokuwa mashahidi wako hai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumeelewana katika hilo swali? Sidhani kwamba kunahitajia dalili tuone kwamba wengine pia wako hai. Dalili ziko nyingi tunazijua, na inatosha hadithi ya Bara ibn Azib wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasimulia mja jinsi anavyotolewa roho na kuingia katika maisha ya barzakh na kurudishiwa roho yake, kama ni mwema kinatokea 1 2 3, kama ni ovu 1 2 3, na maisha yanaendelea. Mwema anaendelea kuneemeka na anamuomba Allah aharakishe kukisimamisha kiyama, kama ambavyo muovu maisha yake ya taabu yanaendelea na anamuomba Allah, rabbi la tuqimi saa, ewe Allah usisimamishe kiyama, kwa sababu anajua yajayo ni mabaya zaidi. Sasa shahidi kuelezewa kwamba yuko hai, tumepata faida gani? Swali hilo, na ni swali ambalo lina mantiki. Amelitengeneza alimamu Muhammad ibn Jarir ni Tabari, kisha akatoa jibu ili kutufaidisha. Anasema kweli wengine wasiokuwa mashahidi pia wako hai, lakini Allah katueleza haya katika aya hii kwa ziada maana ambayo Allah ameikusudia. Maana gani? Anasema alichokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika huu uhai ni kwamba hawa watu wanaruzikiwa huko waliko kutoka kwenye vyakula vya peponi na vinywaji vya peponi, na wanaendelea kuneemeka kwa starehe mbalimbali, wanaendelea kuneemeka kwa starehe mbalimbali katika maisha hayo ya barzakh kabla ya kufikia kwenye maisha ya hisab yaum alqiyama. Ametoa jibu hili kwamba faida iliyokusudiwa ni kwamba hawa watu wana utofauti katika hayo maisha wanayoishi kwenye barzakh. Hawa wananeemeka zaidi kushinda waumini wengine wowote, wanastarehe zaidi kushinda waumini wengine wowote. Mmelielewa jibu lake? Lakini hapa panakuja swali jingine. Ikiwa hili ndio lengo, mbona lengo hili halipo ndani ya aya? Sababu aya inasomeka wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un, wako hai tu. Allah kaeleza kwamba wako hai, mbona mnatupa ziada ya jibu na ziada hiyo haipo kwenye hii aya? Mmetaja mambo ya riziki, mambo ya neema, mambo ya nini, mbona hatuoni riziki hapa? Hatuoni neema. Kikubwa tunachokiona bal ahya, wako hai. Hebu tuambieni haya mambo ya riziki mmeyatoa wapi, ili tuone kwamba Allah kaeleza uhai wao katika namna ambayo ni tofauti na wale wengine walio hai katika maisha ya barzakh. Anatoa jibu la swali hilo, anasema kweli katika aya hii hicho kipengele cha riziki hakipo, na hakipo kwa maksudi, Kwa sababu ndani ya Qur'ani hicho kipengele kimetajwa katika aya nyingine ambayo vile vile inazungumzia maisha ya mashahidi katika barzakh. Aya ile tuliyoisoma katika suratu Ali Imran, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kwa hiyo madamu kuna aya inayoeleza kwamba hawa wako hai wanaruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake hii ambayo imetaja wako hai haikuwa na haja ya kutajwa mambo ya riziki, kwa sababu ukishaambiwa mashahidi wako hai unajiongeza na hii ambayo iko katika suratu Ali Imran kwamba uhai wao ni uhai wa neema, uhai wa starehe, uhai wa burudani. Kwa hiyo Allah hakutaja mambo ya riziki katika aya hii kwa kuwa yapo kwenye aya nyingine, ikatosheleza kuto kurudia kipengele hicho katika nukta hii. Imekuja kwenye hadithi ambayo imepokea al-Imam Muslim fi sahihi, anasema Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, inna arwaha shuhadai, ili tuone sasa utofauti wa maisha ya barzakha ambayo wanaishi waumini waliokufa mashahidi. Inna arwaha shuhadai, hakika roho za mashahidi, fi hawasili tairin, ziko kwenye matumbo ya ndege, khudrin, ndege wa kijani. Unaweza ukajiuliza kuna neema gani sasa hapa roho yako kuwa ndani ya tumbo la ndege? Haya ni maisha mengine jamani. Na Bwana Mtume kayataja haya kuonyesha kwamba hii hasa ndiyo starehe yao, tofauti na wengine wanaruzukiwa, lakini hawa wako katika mfumo tofauti kidogo. Fi hawasili tairin khudrin, wako katika matumbo ya ndege ambao ni wa rangi ya kijani, rangi inayovutia, rangi inayopendeza. Tasrahu fil janna, ndege hawa wakiwa na roho hizo wanatalii katika pepo, haithu shaat, wanakwenda wanapotaka, masha Allah. Thumma tawi ila qanadila muallaqa tahta al-arsh, kisha hizo roho zikiwa kwenye matumbo ya ndege, hao ndege wanakuja kwenye candle, inaitwa nini hiyo aina hiyo ya taa, inaitwaje? Aso mshumaa, ni mshumaa lakini uko yale mataa ya zamani yale, Aso kibatali lile la tungi, Chemli, kina karabai sijui koroboi hizo hizo. Hao ndege wanakuja kwenye hayo makoroboi makarabai, taa za karabai, kwenye makarabai ambayo yamefungwa chini ya arshi, yananing'inia namna hii. Au unaweza ukasema pia mishumaa. Fatala alaihim rabbuka itla'atan au ittila'atan, Allah subhanahu wa ta'ala akaziangalia zile roho za mashahidi zikiwa katika hali hiyo, faqala, akawaambia, madha tabghun, mnataka nini? Mnaneemeka, mnatembea peponi, mnataka nini cha ziada? Faqalu ya rabbana wa ayu shay'in nabghi wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Haya ni maisha ya barzakh, kuonyesha kwamba wao wamepewa malipo tofauti, starehe zao ni tofauti. Ewe Mola wetu, tuombe nini tena wakati umetupa kitu ambacho hujampa yoyote katika viumbe wako? Bimaana wao wananeemeshwa neema kubwa ambazo wengine katika waumini wa kawaida hawapati neema hizo, hata kama wanaishi maisha ya neema. Qala thumma aada alaihim bimithli hadha, Allah akaendelea kuwauliza mnataka nini niwafanyie? Walipoona kwamba hapa lazima tutoe jibu, qalu, walisema hivi, nuridu an taruddana ila dari dunya fanuqatila fi sabilik hatta nuqtala fika marratan ukhra, tunaomba uturudishe katika maisha ya dunia, tuingie katika jihadi, tupambane, tuuliwe kwa mara nyingine kama tulivyouliwa kwa mara ya kwanza. Kwa nini wanasema hivi? Wameona malipo makubwa ya kufa shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu rabbu jalla jalaluhu, Allah hapo atawaambia inni katabtu annahum ilaiha la yarji'un, nilichoandika ni kwamba ukitoka katika maisha ya dunia huwezi tena kurudi katika hali ya kawaida. Haya ni maisha ya starehe kwa mu'min aliyekufa shahidi. Hebu tuone upande mwingine yule mu'min ambaye hakufa shahidi, ili tupate huo utofauti. Tuone kwamba kweli kuna mantiki ya kuelezwa hawa watu ahyaun bal ahyaun. Akhraja al-Imam Ahmad an al-Imam Shafi'i عن الإمام مالك عن الزهري عن عبد الرحمن بن كعب بن مالك عن أبيه قال Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bwana mtume anasema, nasamatul mu'min, roho ya mu'min, ta'irun ya'luqu fi shajaril janna, ta'irun ya'luqu fi shajaril janna, roho ya mu'min ni ndege, inakuwa katika muonekano wa ndege ambaye yuko katika miti ya pepo. Hata yurji'ahu Allahu ila jasadihi yawma yab'athu, anabaki katika hali hiyo mpaka Allah subhanahu wa ta'ala airudishe hiyo roho katika kiwiliwili cha muhusika siku ya watu kufufuliwa. Kuna tofauti na shahidi? Naam, kuna tofauti. Huyu kweli roho yake imewekwa katika muonekano wa ndege, yuko peponi kwenye miti, lakini movement za roho ya yule ambaye ni shahidi ni nyingi na starehe zake ni kubwa, na tumeona Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na wale ambao wamekufa mashahidi, kitu ambacho hakipo kwa hawa ambao hawakufa mashahidi. Kwa hiyo wote wako hai, lakini uhai wa mashahidi fil barzakh una ziada ya heshima, una ziada ya starehe ambayo haipo kwa wale wengine ambao ni waumini wa kawaida. Wanasema wanachuoni, fafihi, katika hadithi hii ya pili, dalalatun liumumi almu'minina aidan, kuna dalili kwamba hata waumini wa kawaida wako hai. Wa in kana shuhadau qad khussisu bidhikri fil Qur'ani, hata ikiwa mashahidi wametajwa kwamba wako hai ndani ya Qur'an. Kwa nini wametajwa? Tashrifan wa takriman wa ta'dhima, ili kupewa heshima yao na kukirimiwa na kuitukuza ile ibada ambayo wameifanya, ikawa ni sababu ya wao kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, wala msiseme kwa wale waliouliwa katika njia ya Allah wakafa mashahidi kwamba hawa ni wafu, mkiwa mnakusudia tena habari zao zimekwisha. La, sio sahihi. Bal ahyaun, mnachotakiwa kutambua hawa watu wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, uhai ambao anayejua hakika ya uhai huo ni Allah pekee. Walakin la tash'urun, walakinnakum la tarawnahum, lakini tatizo nyinyi hamuwaoni. Fata'lamu annahum ahya, ili mjue kwamba wako hai. Wa innama ta'lamuna dhalika bikhabari iyyakum bihi, lakini kitakachowajuza ni hii taarifa ambayo na wataarifu. Kwa hiyo kuanzia leo mtambue kwamba ashuhada ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Qala al-Imam ash-Shawkani fi Fath al-Qadir. Al-Imam ash-Shawkani anasema wa fil ayati dalilun, na katika aya hii kuna dalili ala thubuti adhabi al-qabr, juu ya kuthibiti kwa adhabu za kaburini. Katika aya hii kuna ushahidi kwamba adhabu za kaburini zipo, kwa sababu hayo maisha ya kaburini ndiyo maisha ya barzakh. Kama Allah anathibitisha katika aya hii kwamba baada ya uhai huu kuna uhai mwingine, huo uhai ndio uhai wa barzakh. Na kama hawa Allah anawaneemesha, manake kinyume na hawa wataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wala i'tidada bikhilafi man khalafa fi dhalika, wala haitozingatiwa kauli ya yule ambaye amelipinga hilo. Wapo waliopinga adhabu ya kaburini, lakini wengi wao ni watu ambao hawana dini, almalahida wazanadiqa, na hoja zao ni hoja nyepesi. Al-Imam Al-Allama Salih Al-Fawzan kwenye kitabu chake Al-Irshad ila Sahih Al-I'tiqad, wakati anazungumzia al-imanu bil yawm al-akhir, aliweka kianwani kidogo, akasema anwani hii lengo lake ni kuwajibu wale wanaopinga adhabu ya kaburini na kutengua hoja zao dhaifu. Akataja hizo hoja zao, na ni hoja moja tu. Wanasema inna nakshifu al-qabra, sisi tunaweza tukafukua kaburi, fala najidu fihi afa'i wala thaabin wala nar, hatujawahi kukuta kwamba kuna manyoka mle, sijui kuna moto, sijui kuna hao munkar wa nakir. Tunamkuta vile vile tulivyomweka, na tunalifukua kaburi, sijui mnasema muumini upeo wa macho yake, hamna kitu, kama ndani ni kale kale. Bwana mnatujengana jamani, tunapoingia katika uhalisia hatuyaoni haya. Kwa hiyo hoja yao ni kwamba wao hawaoni, lakini hii ni katika hoja dhaifu mno kwenye masala haya. Limadha? Liasbab, kwa sababu nyingi. Katika hizo, maisha ya barzakh ni maisha ya ghaib. Maisha ya barzakh ni maisha ya ghaibu, hayapimwi kwa vipimo vya kawaida kwamba nimeona, nimesikia, sijui nimegusa. Hapana.
Na sisi tunaamini ikiwa inaingia katika mlango wa al-imanu bilghaib. Na ili uamini ghaib ni lazima uwe na dalili kwamba kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, wewe unaridhika na hiyo dalili hata kama hicho kitu hukioni. Nani alishawahi kuwaona malaika? Lakini tunaamini wapo ama hatuamini? Tunaamini. Kwa hiyo al-imanu bil malaika ni katika al-imanu bil ghaib, sanjari na al-imanu bi'adhabil qabri. Lakini jambo la pili, moto wa huko na starehe za huko hazipimwi pia na hazipimwi na haya macho ya kawaida, ijapokuwa kule moto ni mkali kushinda maelezo, lakini huwezi ukapima kwamba nimefukua kaburi, nimemgusa mpaka maiti wa baridi, alafu mtu mwenyewe alikuwa kafiri yule. Tujalie kwamba labda alikuwa anaadhibiwa kabla asijamfukua, si angalau ningemkuta wa moto. Hii ni akili ya dunia. Kule habari hizo ni tofauti kabisa. Lakini mwisho Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi anatueleza siri ya Allah kutufichia haya mambo, sababu kama ingekuwa yanatufikia yale yanayojiri makaburini, Bwana Mtume anasema tusingezikana. Qala laula alla tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum ma asma', kama sikuchelea nyinyi mtaacha kuzikana, ningelimuomba Allah awasikilizishe mara nyingine vile ambavyo mimi navisikia. Na yeye mara moja moja Bwana Mtume alikuwa anafunuliwa, wanaochezea mkongoto anasikia jinsi wanavyolia. Na kuna matukio kadhaa. Kuna siku moja alipita kwenye makaburi, wale watu kwenye yale makaburi wakawa wanaadhibiwa, na yeye Bwana Mtume akafunguliwa pazia, akawa anasikia ama anaona jinsi wanavyoadhibiwa. Akauliza, man ya'rifu ashaba hadhihi al-aqbur, ni nani ambaye anajua waliozikwa hapa? Mmoja akasema, mimi nawajua ya Rasulullah, walikufa zama za ujinga, yani walikufa makafiri. Akasema alhamdulillah kwamba walikufa wakiwa si Waislamu, ningepata tabu kwamba hawa watu wanaoadhibiwa ni Waislamu. Kisha akayasema haya maneno, kama sikuchelea nyinyi kuacha kuzikana, ningelimuomba Allah akawapa uwezo mkawa mnasikia, lakini kama mtasikia hamtozikana tena, hususan wale ambao wana makaburi ya familia, kaburi liko kwenye compound, watu wengelala kweli. Ilitokea kipindi fulani, sijui kuna kaburi gani huko lilipiga mzinga, watu walikosa amani, na inawezekana ule mzinga ni joto tu limekosa pa kutokea, wala sio adhabu. Sababu hizo adhabu inawezekana kuna wengine wengi kufa. Kwa hiyo wale wanaopinga adhabu ya kaburini hoja zao si hoja. Anamalizia Alimamu Shaukani kwa kusema faqad tawatarat bihi alahadithu as-sahiha wa dallat alayhi alayatu alqur'aniyya, kwani kuna hadithi nyingi za Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi ambazo zinathibitisha swala hili, kama ambavyo ziko baadhi ya aya ndani ya Qur'ani ambazo zinathibitisha hilo, na miongoni mwa hizo ni aya hii, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Qala Allah wala nabluwannakum, na kwa hakika tutakutieni katika mitihani. Hii lam Waarabu wanaita lam lijawabil qasam au lamul qasam, maana yake wallahi lanabluwannakum, kwa hakika bila shaka tutakutieni katika mitihani. Na hii lam katika kazi zake ni kuonyesha msisitizo, kama ambavyo kuna nuni hapo yenye shadda pia inaonyesha nini? Inaonyesha msisitizo. Wala nabluwannakum, ay wallahi lanabluwannakum, kwa hakika. Ukifasiri maana wallahi tutakutieni katika mitihani. Na hikma ya Allah kuwapa mitihani waja wake ni idharu almuti' min al'asi, ni kutaka kumdhihirisha nani mtiifu nani si mtiifu. Na wala Allah haleti mitihani ili ajue nani mwema nani si mwema. Hapana, Allah hilo analijua zamani, lakini kikubwa kilichopo ni kuwadhihirisha huyu ndio mwema na huyu si mwema. Waliyumahhis Allahu alladhina amanu wayamhaqa alkafirin. Kwa hiyo hata ukiona katika aya ambazo zinazungumzia Allah kuwapa waja wake mitihani, mfano wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirina wanabluwa akhbarakum, tutakupeni mitihani mpaka tuwajue.
Nini maana ya hii elimu? Nini maana ya kujua katika aya mfano wa hizi? Sio kujua ambako kulitanguliwa na ujinga, hapana. Allah anamjua kila mmoja kabla hajamuumba, na anajua atakuwa mwema au atakuwa muovu. Lakini maana ya ilmu hii ni ilmu al-idhhar au ilmu adh-dhuhur. Hatta na'lama al-mujahidina minkum, hatta nudhhira almujahidina minkum wasabirina wanablu akhbarakum, kwa sababu Allah anayajua yote ya waja kabla ya kuwapa hawa waja mitihani, lakini sisi hatujuani. Na mara nyingine unaweza kumjua mtu kupitia mtihani aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na mitihani iko ya aina nyingi. Kuna mtihani wa ufakiri, wengine watawajua tabia zao wakiishiwa. Kuna mitihani ya utajiri, alaysa kadhalika. Kuna wengine watawajua tabia zao Allah akiwaneemesha. Mitihani ya aina mbalimbali. Kwa hiyo malengo ya mitihani ni Allah kumdhihirisha mtiifu na yule ambaye si mtiifu, wala haina maana kwamba kuna vitu Allah havijui kwa hawa waja atavijua baada ya kuwapa mitihani. Hashahu min dhalik. Allah hana upungufu wa aina hiyo kwamba kuna kitu kinafichika katika vitu vya waja wake hakijui mpaka ampe mtihani. La, la, la. Wala nabluwannakum, na kwa hakika tutakutieni katika mitihani. Ikhtalafa an-nasu fi man nazalat hadhihi al-aya, wanachuoni wamekhtalifiana kwamba aya hii inawahusu kina nani. Wakasema baadhi nazalat fil yahudi, aya hii imeteremka kuwahusu Mayahudi. Na mkumbuke hapa nyuma Mayahudi walisumbua kwenye kadhia ya kubadilishwa kibla. Kwa hiyo ikiwa walengwa ndio hao, maana yake Allah anawaambia nitawatia adabu nyinyi, si mlisumbua, nitawatia adabu kwa vitu hivi. Na wao wakipata mitihani hii hakuna zaidi ya kupotea, sababu mitihani kwa mtu aliyepotea haimzidishii isipokuwa kupotea, lakini mitihani kwa mja mwema inawezekana ikawa ni sababu ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo amesema baadhi ya wanachuoni aya hii inawahusu Mayahudi, wengine wakasema inawahusu Waislamu. Wasahihu min dhalika ni kwamba aya hii inawahusu Waislamu, kwa sababu mwisho Allah anasema wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Na haya yapo kwa Waislamu tu, haina maana kwamba wengine hawatotahiniwa, wengine watatahiniwa, lakini wanaofuata maelekezo na miongozo wanaposibiwa na mitihani, miongozo iliyotajwa kwenye aya hii ni Waislamu. Qala al-Imam at-Tabari hadha ikhbarun min Allah ta'ala dhikruhu atba'a rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Hapa Allah anawakhabarisha wafuasi wa mtumewe Muhammad alayhi salatu wasalam. Kwa maana al-Imam at-Tabari anasema aya hii inawahusu Waislamu. Allah anawakhabarisha annahu mubtalihim wa mumtahinuhum bishadaid al-umur, kwamba Allah atawapa mtihani kwa mambo mazito. Liya'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala aqibaihi, ili Allah amdhihirishe ni nani ambaye atabaki kuwa na mtume na ni nani ambaye atarudi nyuma, kwa sababu kuna watu wanaposibiwa na mitihani, ile mitihani wanaiuzia dini. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khair itma'anna bih wa in asabathu fitna inqalaba ala wajhihi. Watu wa aina hii Allah anasema khasira dunya wal akhirah. Kuna watu wanafanya ibada kwa timing, anasikilizia yani, anaslimu, atapewa kanzu, anavizia tajiri fulani, atampa ajira dukani kwake. Akiona umepita mwezi kimya, dini gani, watu hawasaidiani, bora rudi kule nilikotoka. Ulikuwa umefuata msaada gani huko ya? Hakuna msaada zaidi ya wewe kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wapo watu wa aina hiyo, wakisibiwa na matatizo, ile inakuwa ni kesi ya dini. Waislamu hatupendani, mimi nina matatizo muda mrefu, kama vile hamnijui vile. Angalia wenzetu wasiokuwa sisi wanatembeleana mahospitali kadha wa kadha wa kadha. Hata kama itakuwa ni sahihi kwamba hatutembeleani, lakini wewe tayari ushakuwa Muislamu na wewe pia unahusika, kama ni aibu na wewe umo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala analeta mitihani ili amdhihirishe yule ambaye atabaki kuwa na mtume, kama btalahum famtahanahum bitahwili alqibla min baiti almaqdis ila alkaaba, kama ambavyo hapo awali Allah aliwapa mtihani wa kuwabadilishia qibla kutoka kuelekea Baitul Maqdis wakawa wanaielekea alkaaba. Wa kama mtahana asfiyaahu qablahum, na Allah atawatahini kama alivyowatahini waja wema kabla ya hawa.
Kama ambavyo amewaahidi hilo kwenye aya nyingine katika Suratul Baqara hiyo hiyo aya 214, Allah ameeleza kwamba mitihani haikimbiliki iwe itakavyokuwa, na kila imani yako inapokuwa ngangari ndio mitihani yako inakuwa migumu zaidi. Am hasibtum man tadkhulul janna, kirahisi rahisi tu. Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kwa hiyo mitihani ni sehemu katika maisha yetu, na kila imani yako inapopanda mitihani yako inapanda. Ndio maana mitihani ya mitume ni tofauti kabisa na mitihani ya wafuasi wao, na kila watu wanapokuwa mbali na ahadi za mtume na imani yao ikashuka, ndio mitihani yao pia inalegezwa. Ameeleza haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba yule ambaye imani yake itakuwa madhubuti, mitihani yake pia itakuwa madhubuti. Yule ambaye imani yake itakuwa nyepesi, mitihani yake pia itakuwa mepesi, lakini mwenyewe ataona kabano kweli kweli. Na tuyaona haya. Mtu mara nyingine anaweza akakuuliza kitu, mbona hapa hamna kitu? Cha mpatabu. Sababu ndio mwisho wa imani yake. Shekhe, kuna mkopo pale wa riba, mkopo wa riba haramu, lakini hii si haramu, iko wazi, si uache tu. Hapa ndo kwenye mtihani wake. Allah kaipima imani yake kwamba huyu namgaragaza hapa hapa kwenye riba. Mwingine wala hafikirii kwenye hicho kipengele, ana kamtihani kake na yeye kana msumbua. Kwa hiyo ukubwa wa imani ni kwa mujibu wa ukubwa, yani ukubwa wa mtihani kwa mujibu wa ukubwa wa imani. Angalieni mitihani waliopewa mitume wa Allah. Sisi tunaweza kutoboa jamani? Kina Ibrahimu wao wanawashiwa moto, wanatumbukizwa. Hatuwezi, mitihani migumu hiyo. Bwana Mtume Muhammad mpaka anapigwa mawe na wajomba zake huko Taif, lakini bado tu kashikilia dini. Kina Bilal wanaadhibiwa, wanachezea mijeledi, wanaanikwa kwenye jua kali, lakini bado wameng'ang'ania. Sisi vipitihani vidogo, hata kuyumba tu kwa uchumi, inawezekana tukaiachia dini pole pole. Na kila tunapozungumza mitihani ya mitume lazima tuutaje mtihani wa Nabiyullahi Yusuf. Mtihani wa Nabiyullahi Yusuf ambao tunauishi na sisi, lakini wengi wetu huwa tunafeli, na ukitokea huwa hatuuiti mtihani, tunaita fursa. Umepata fursa, umechezea fursa. Kweli we domo zege, kama sio bwege. Maana zama hizi kila ukiwa mcha Mungu ndo fala, na kila ukiwa muovu we ndo mjanja. Yeye amekutokea mwanamama wa aina hiyo ukamwambia inni akhafu Allah rabbal alamin, alafu uje uwaelezee washikaji, wanaweza wakakuomba namba, kwani ilikuwa sehemu gani? Nionyeshe, nende mimi. Wewe umepewa bahati hiyo ukaichezea, bahati haijirudii mara mbili. Lakini wale walitambua hii ni mitihani. Qala ma'adha Allah wala nabluwannakum, na kwa hakika tutakutieni katika mitihani bishai'in min alkhawf, kwa sehemu ndogo katika uoga. Tutakupitisheni kwenye kipindi mtakuwa na mtihani wa uoga kwa maana zote. Uoga kumwogopa adui ambaye anawazidi katika nguvu, uoga kwa mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika mji, lakini hata uoga katika maisha yako binafsi, kuogopa vitu fulani ambavyo viko mbele yako, na inawezekana vingine wala sio vya kuogopewa. Na katika vitu vikubwa tunavyoviogopa na hatuvijui, future. Kila mtu anapambana kwa ajili ya future, na hiyo future haifiki wallahi. Hakuna ambaye ashaifika hiyo future yake. Alaysa kadhalika, tumwangalie mtu mzima hapa mwenye umri mkubwa, mwambie ile future yake ilishaisha, haijaisha. Sababu kila unapofika kwenye hiyo future kuwazaliwa future nyingine, baadaye kuna baadaye nyingine, baadaye kuna baadaye nyingine. Wa ahsanu future aljanna. Hii ndio future ambayo unatakiwa uipambanie. Almustaqbal ndio mustakbali ambao unatakiwa upambanie. Watu wengine wamekuwa mabakhili kwa ajili ya hiyo future. Leo kuna watu wana neema lakini hawaishi maisha ya neema. Nini? Wanangu Sheikh, nawachumia watoto wangu. Wewe babako alikuchumia? Eti babako alikuchumia? Au Allah tu kakufungulia?
Sasa kwa nini una wasiwasi na viumbe ambao riziki yao iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Haina maana tufuje, lakini usizuie baadhi ya haki kwa uoga wa aina hii. Huu ni uoga ambao si uoga sahihi. Kweli hutakiwi kutoa mpaka ukajisahau. La antadhara warathataka aghniya khairun laka min antadharahum alatan yatakaffafuna an-nas, ni khairi. Lakini usiwe mkono birika kwamba wanangu wataishije, wataishije. Zana kubwa ambayo unataka uachie, inatakiwa uachie wanao ni ucha Mungu na kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umar ibn Abdul Aziz alayhi rahmatullahi ta'ala alipokuwa katika sakratul maut, alikuwa na watoto na hakuwa na kitu, pamoja na kwamba alikuwa ni khalifatul muslimin. Watu wakamwambia acha hata wasia, wewe una haki katika baitu mali muslimin, acha wasia kwamba jamani, yeye kiasi fulani wapeni wanangu. Akasema hapana, hilo silihitaji, kwa sababu kama nitawaachia kiasi cha mali alafu wakawa waovu, maana yake ile mali wataitumia katika kuendeleza uovu. Na kama sitowaachia mali na ile hali ni wema, Allah hawezi kuwapoteza waja wake wema. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapa riziki na atawafungulia. Kwa hiyo mimi cha kuwapambania ni wema wao, wala sio mali. Riziki yao ipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema alwaladu majbana, siku zote mtoto ni sababu ya mtu kuwa muoga, ni sababu ya mtu kuwa bakhili. Hata tunapokuwa kwenye mabasi, dereva polepole, twategemewa sisi. Wategemewa wamekuwa Mungu. Lakini ndio lugha za uoga zinazotumika. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf, lakini khaufu kubwa ni ile khaufu ambayo inawasibu watu kutoka kwa adui aliyewazunguka. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi, lakini zaidi ya hapo vile vile walju'i, tutakupeni mitihani ya kusibiwa na njaa. Njaa inawezekana ikawa ni kwa ukame au hakuna ukame lakini chakula hakipo. Ili mnielewe, tuko katika kipindi ambacho mvua zinanyesha, panaota nyasi tu, hapaoti mazao. Yani vinaota vile vitu vya kula mbuzi, vya kula ng'ombe, watu wapanda wakipanda tena, lakini kinachovunwa wala hakiendani. Ni kama vile tayari huu mtihani tunao na kuna kipigo huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupiga. Unashangaa ukienda porini pamejaa misitu, wala hailimwi, inajiotea tu yenyewe. Lakini ukipeleka mmea ambao unatarajia matunda, sijui nafaka, kitu gani, utapata tabu kushinda maelezo. Hii pia inaingia katika aljuu. Kwa hiyo inawezekana ikawa alqahtu, ukame, ardhi hailimiki, au inawezekana ardhi inalimika lakini mazao hayatoki. Au inawezekana njaa hii iliyokusudiwa ni kupungua kwa masurufu, ikawa vitu vipo lakini havinunuliki. Au inawezekana njaa hii ikawa kupitia njia ya maradhi, na maradhi haya kwa aina mbalimbali. Utapigwa marufuku na daktari, usile hiki, usile hiki, usile hiki, tayari ushatiwa njaa wewe. Kwa hiyo ukitaka kula sharti upikiwe na mkeo, mpaka watu hawakuelewi, huyu bwana haringa, maskini haringi, mgonjwa huyu. Hata kama muona adunda, atembea vizuri, lakini akila lazima kidogo aangalie iko wastani gani. Si kuna watu ndio wanavyoishi. Imeletwa biriani, mati yamdondoka, lakini atatoa kipimo pale, pima damu, jamani biriani siwezi, mtaniua. Naitaka kweli, lakini hali yangu hainiruhusu. Allah atupe afya. Hapa tayari ushapewa njaa wewe, tayari ushapewa njaa, hata kama chakula kipo lakini wewe hakikuhusu, una njaa. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali, lakini tutawapeni vile vile mtihani wa kupungukiwa na mali. Na mtihani huu unakusanya aina yote ya misiba ambayo inaweza ikatokea kwenye mali, ikiwemo biashara kuyumba, au likatokea janga, au una mizigo yako baharini ikazama, au uko safarini ukaporwa. Haya yote yanaingia katika wa naqsin min al-amwal. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuja kumega mali yako, iwe ni jaiha samawia au ghairi dhalika, inaingia katika maana ya aya hii. Kwa hiyo tambua linapotokea lolote ambalo linakwenda kugusa uchumi wako, linakwenda kukuteketezea mali yako, ni sehemu katika mtihani unapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika mitihani pia ni kupata watawala madhalimu wakawa wanawanyang'anya watu mali zao. Hii pia wanaqsin min al-amwal. Na haya yalishawahi kutokea katika historia, kwamba wako madhalimu wao ilikuwa kazi yao ni kunyang'anya watu tu. Amekuona una mbili, akwambia wewe kwa nini una mbili wakati kuna wenzako hawana? Lete hii moja. Hii si mmeitafuta jamani? Hapana, haiwezekani, wanyang'anywa. Uislamu haujaweka utaratibu huu wa kunyang'anya. Wewe miliki utakavyomiliki, mwisho wa siku unaambiwa atoa kidogo, hebu takasa hii mali yako, mpe fulani, mpe fulani, hawa hawajiwezi. Hakuna kwamba kwa nini una nyumba mbili, kuna watu hawana nyumba hapa hata za kupangisha, lete moja. Huu ni unyang'anyi. Wa naqsin min al-amwali inawezekana pia ikapitia upande huo. Kwa hiyo unaposibiwa na mitihani pia ya namna hiyo, inaingia katika mitihani tuliyoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na subra inahitajika. Qala wal anfusi, lakini tutakupeni mitihani ya kupungukiwa nafsi, kwa maana mauti, kufiwa na wale ambao unawapenda, jamaa zako, watoto wako, marafiki zako, kwa sababu mbalimbali ikiwemo maradhi na vitu vingine ambavyo tunavitambua. Qala wathamarat, lakini upungufu vile vile wa mazao na matunda. Qala Allah Ta'ala wabashiri sabirin. Hii mitihani yote inaweza kutokea. Inawezekana katika hii yote ukasibiwa na mmoja, ukasibiwa na miwili, na inawezekana ukasibiwa na sheheni ya mitihani iliyotajwa katika aya hii. Kila mmoja Allah anamtahini kama tulivyoeleza kwa kadri ya imani yake, lakini siku zote baada ya dhiki ni faraja. Muislamu hutakiwi kukata tamaa, yani maisha bani atakavyobana, kama hayatoachia fi dunia yataachia fil akhirah biidhnillahi ta'ala. Qala al-Imam Shafi'i, Al-Imam Shafi'i ameleta tafsiri nyingine ya tofauti kabisa katika kuifasiri aya hii. Qala walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi, yani khawfu Allahi azza wa jalla, tutakupeni mitihani kwa sehemu ya uoga, kwa maana tutakutahinini, je, mnamuogopa Allah? Sawa sawa, sio kwamba mtaingiwa na uoga, tutawapeni mitihani ili tujue kwamba je, mnamuogopa Allah. Allah anakupa fursa, analifungua dili mbele yako, lakini ni dili ambalo lina haramu. Je, utapiga lile dili au utasema inni akhafu Allah? Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf. Kwa hiyo kama utafungukiwa na milango ya maasi ukamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, manake mtihani huu wewe umeuweza. Na katika vitu ambavyo tunatakiwa tusiombe ni mitihani, lakini ukikutokea pambana nao. Fulani imani yake dhaifu, ile ingekuwa kwangu ningetoboa. Hapana, usiombe Allah akutahini, lakini ukitahiniwa pambana. Qala alayhi salatu wassalam, la tatamannu liqaa al-adu, msitamani kukutana na adui, lakini mkikutana naye subirini. Wanachuoni wanafasiri hadithi hii kwa mitihani yote, kwa sababu kukutana na adui ni mtihani na hii mingine pia ni mitihani. Kwa hiyo usiombe mtihani, usiombe mtihani. Kuna bwana mmoja alisibiwa na matatizo sana, akaambiwa wewe shida yote hii sababu nini? Anasema nilishawahi kuomba kwamba ya Allah, kama kuna adhabu umeniwekea huko akhira iwahishe kabisa hapa duniani. Kwa hiyo akawa apata tabu tu. Akaambiwa sasa ulikuwa na haja gani kuomba dua ngumu hivi? Ungesema ya Allah, kama kuna adhabu umeniandalia huko akhira nisamehe. Kwa nini uharakishiwe? Hakuna njia nyingine ambayo ulikuwa unaweza ukaomba upate ahueni? Omba tu ya Allah nisamehe, usiniadhibu. Ndio maana wafasiri wakati wanazungumzia tukio la Nabiullah Yusuf na kuwekwa jela, wasema Yusuf kaomba mwenyewe kukaa jela, au sio? Na ingeomba mbadala ingepewa mbadala. Qala rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayya, kaangukia jela kweli, wakati ilikuwa inawezekana aombe kitu kingine chochote.
Lakini Allah katika hili ana hikma zake, hatumkosoi Nabiullahi Yusuf, lakini tunapata mafunzo kwamba ukiwa na khiari ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, muombe jambo zuri. Kana alayhi salatu wassalam idha khuyira baina amrayni ikhtara aysarahuma ma lam yakun ithma. Bwana Mtume alikuwa akikhiarishwa baina ya vitu viwili, anachagua kile ambacho ni chepesi, madamu hakina makosa, hakina madhambi. Wala nabluwannakum bishay'in min alkhawf, ay khawfullahi azza wa jalla. Utapewa mtihani kwa mambo ambayo yatakutokea ili Allah akutazame, je, unamuogopa? Hii ni tafsiri ya Imamu Ash-Shafi. Qala walju'i, na maana ya kupewa mtihani wa njaa, siyamu shahri Ramadhan, ni mtihani wa kufunga mwezi wa Ramadhani. Maana utashinda na njaa, je, utaiweza ama hutoiweza? Wa naqsin min al-amwali, na maana ya mtihani wa kupungukiwa na mali, anasema ni adau zakati wa sadaqat, ni ule wajibu wa kutoa zaka na kutoa sadaka. Ukitoa kweli unaona kiuhalisia mali yako inapungua na inataka moyo kweli kweli. Ndio maana mwanadamu akikosa muongozo, kila mali yake inapokithiri ubakhili wake ndio unashtadi. Yaani ukiona mtu wa sampuli hii asharibikiwa, kila mali yake inapokuwa nyingi ndio ubakhili wake pia unazidi. Na kuna watu wako vizuri yani kwa kutumia fursa. Umepita huu upepo wa corona, hajulikani nani anacho nani hana. Sio kwamba kila mmoja kaishiwa. Wengine wako vizuri, lakini kwa sababu turi Mr. Corona yupo, bana corona huyu. Corona wewe tunajua uko vizuri ndugu yangu jamani. Kuna bwana alikwenda kumwazina mwenzake kiasi fulani ajisogeze katika maisha. Yeye kweli upepo ulimwathiri, lakini akawa na yakini kwamba mwenzake pamoja na upepo yuko vizuri. Kadhee bana, kwenye kipindi hiki naomba kidogo nitoe kiasi fulani. Sasa huyu anayeombwa akasema, hata mimi kwa kweli siko vizuri, labda baada ya corona. Sasa mwenzake akamwambia, baada ya corona mimi sihitaji tena msaada wako. Sasa baada ya corona na mimi pia natarajia kukaa sawa. Mimi nakuja kwako sasa hivi nikiamini kwamba wewe uko sawa. Sasa unaniahidi kipindi ambacho na mimi nataraji kuwa sawa. Mimi nahitajia msaada kwako hivi sasa. Kwa hiyo wako watu mashallah, yani unamfuata anakupa jibu, unaona mbona huyu hafanani na ili jibu, au anamtania Mungu. Huyu haujui kweli mtihani. Kwa hiyo kutoa sadaka, kutoa zaka ni mtihani. Wako wanaofeli, wako wanaofaulu, na idadi kubwa inaonekana, wallahu aalam, tunafelifeli sana katika mtihani huu. Yaani mpaka zaka mtu anaionea choyo ambayo sio mali yake. Zaka asli huwa sio mali, hata kama iko kwako ile sio mali yako, lakini mtu bado anaionea choyo. Allahul musta'an. Kwa hiyo Imam Shafi anasema wa naqsin min al-amwali, maana yake ni ule mtihani wa kutoa zaka na kutoa sadaka, ambapo jicho la kawaida linapima kwamba nikitoa nitapunguza, lakini kiuhalisia ukitoa upunguzi, ukitoa unatia baraka, unaongeza khairi zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwekea thawabu. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, ma naqasat sadaqatun min mali, yani sadaka siku zote huwa haipunguzi mali. Na kwa wenye hela, kama una hela utaniamini katika hichi ninachokisema kwamba raha ya hela siku zote utumie na mwenzako. Kwenye kutafuta raha utafute mwenyewe, ili machimbo yabaki kuwa ni siri yako, ndio raha ya hela. Lakini kwenye kutumia hakuna hela, utatumia peke yako. Yani kubali, kataa, na usipotumia na wenzako katika njia ya sheria utatumia katika njia ya batil. Ndivyo hela ilivyo. Ndio ile unaingia zungusha. Watu kweli wanazungusha, lakini mtu anakuomba buku tu akanunue mboga, ambia hamna, pambana na hali yako, mbona huku umetuzungushia? Sasa hela lazima utakula na wenzako, shiita am abaita, almuhimu angalia unakula na nani tu, sije wale ambao unakula nao wakakusukumiza fi nari jahannam, iyadhan billahi min dhalika. Wal anfusi, alimamu Shafi anasema maana ya mitihani katika nafsi ni al-amrad, maradhi. Ni mtihani unapewa katika nafsi yako, uangaliwe, je, maradhi haya utajihukumu vipi, kwamba Allah hakupendi, Allah amekuchoka au madha. Wathamarat, na mitihani katika matunda anasema ni mautul aulad, Ni kufariki kwa watoto, kwa sababu almalu walbanuna zinatul hayati dunya, watoto na mali ndiyo pambo, ndiyo tunda ya maisha haya ya dunia. Kisha akataja athari moja ambayo inamhusisha Abu Sinan, lakini athari hii biidhnillahi taala tutakuja kuitaja kwenye vikao vinavyokuja. Hii ni tafsiri ya Alimamu Ash-Shafi'i katika kupanua maana. Inawezekana tafsiri hii ikaingia, lakini inayoingia zaidi ni ile tafsiri ya awali ambayo tumeitanguliza. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi, tutakutieni katika mitihani kwa sehemu ya uoga, waljui, na njaa, wa naqsin min al-amwali, na kupungukiwa mali, wal anfusi, kupungukiwa na nafsi, kufiwa na wale ambao mnawapenda, wathamarati, na uhaba vile vile utaingia katika matunda, nafaka, mazao. Kisha Allah akahitimisha kwa kusema wabashiri as-sabirin, bashiri as-sabirina ala al-masaibi walbalaya bijannati an-na'im, wape bishara njema wale ambao watakuwa na subra na uvumilivu wanapofikwa na matatizo haya au moja katika matatizo haya au mengine yoyote kwa ujumla, wape bishara kwamba hatma yao wakiwa watavumilia ni kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah akabainisha ni kina nani hao as-sabirun. Tutakuja kuwabainisha biidhnillahi ta'ala katika majlisi ijayo. Kwenye majlisi ijayo kama tutaweza kumaliza hizi aya mbili itakuwa ni vyema zaidi, ili tutoke na baadhi ya faida ambazo ni muhimu kutoka kwenye mtiririko huu wa misiba na subra na mambo yaliyozungumzwa katika jambo zima hili. Leo tukomee hapa. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun, wala msiseme kuwasemea wale waliouliwa katika njia ya Allah kwamba ni wafu, kwa maana maisha yao ndio yameshakatika, ndio hawapo tena, hakuna starehe huko wanakokwenda. Hapana, bal ahyaun, bali uhalisia na ukweli hawa wako hai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaruzukiwa, wananeemeshwa. Lakini tatizo tu lililowafanya muhukumu kwamba ni amwat, la tash'urun, hamzitambui wala hamzijui habari zao kama ambavyo hamyajui maisha yao. Kwa hiyo tunaweza tukawasamehe kwa kule kutokujua, lakini kuanzia sasa jueni kwamba uhalisia ni huu. Wala nabluwannakum, lakini tambueni kwamba kwa hakika tutakutieni katika mitihani na misukosuko. Bishai'in min al-khawf, bishai'in min al-khawf, kidogo tu yani. Na hii bishai'in min al-khawf kwa maana kila mmoja kwa kiasi chake, sio watu wote kwa kiasi kile kile. Na huyo atakayepewa mtihani kwenye hilo jambo sio kwamba kapewa mtihani wa dunia nzima, bado pia kapewa kidogo. Kama ni kufiwa, utafiwa na mwanao, lakini mjomba wako yupo, alaysa kadhalika. Utafiwa na ndugu zako wote, lakini wewe mwenyewe upo. Kwa hiyo mtihani uwe mkubwa utakavyokuwa, bado Allah anasema bishai, kitu kidogo. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi, tutakupeni sehemu katika mtihani kwenye uoga, tutawatia uoga, waljui, tutawatingisha kidogo kwenye njaa, wa naqsin min alamwali, lakini vile vile kupungukiwa na mali kwa sababu mbalimbali za kiuchumi, wal anfusi, na kufiwa na wale ambao mnawapenda watu wenu wa karibu, wa thamarati, lakini pia tutakupeni mitihani ya kupungukiwa na mazao, nafaka, mimea, wabashiri sabirin. Lakini haya yote yatakapotokea, wapo ambao watavumilia, watakuwa na subra. Hawa wape bishara kwamba watalipwa malipo mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Jazakumullahu.